Tumetengenezewa mambo mpaka mtu anakufa maiti iko ndani. Badala ya watu kufikiria namna ya kumzika, sisi tunaanza kufikiria viti, tunaanza kufikiria hema, tunaanza kufikiria hivi, tunaanza kufikiria hivi. Maiti iko ndani. Utaona wanawake wanavyoshughulika masuala ya kupika, kuemea na michele, kuemea hivi, watu wanakaa hivi. Waislamu, ndiyo mafunzo tuliopewa katika maiti. Waislamu tunaenda wapi? Waislamu tuko wapi? Mtume hakuwa na familia. Mtume alikuwa na watoto 7. Alikufa na mtoto mmoja. Watoto 6 wote amewazika, yuko hai. Hebu tuangalie kilio cha Bwana Mtume kilikuwa aje? Waislamu tumetekwa katika kilio mpaka yanafanyika mambo yasiyoeleweka, mambo ya mabiti, mambo ya mahema. Ni Uyahudi na Unaswara. Huyu sio Uislamu jameni. Kuna mifano mingine ukiisema leo inaonekana kwamba unakuja kupotezea watu, lakini kama hatutosema dini, kama hatutosema uwazi, tutaokopa watakayekuja. Wataona kwamba tulikuwa hatuna maana. Sunna ya Muislamu, sunna ya mwanaume akifa azikwe ndani ya mali yake, sanda inunuliwe ndani ya mali yake, kaburi itoke ndani ya mali yake, gari ya kumzika itoke ndani ya mali yake. Mkewe akifa, wewe mwanaume umuoshe mke wako, umvike sanda wewe, sanda ununue wewe, kaburi ununue wewe, gari ya kwenda kumpeleka wewe. Leo kwa kuwafuata Mayahudi na Manaswara, ibada hii ya kununua sanda imepotea, ibada ya kununua kaburi imepotea. Mnisamee Waislamu, silengi mtu wala sikusudii kitu. Msendi mnasema shekhe kapiga vita. Vita ninazo zinatosha, msiongezee zingine. Hii ni dini. Leo Waislamu wote wamekuwa maskini.
Hamna shida. Sinanse navyemeye, mugabo nka jewe mfishe ubushobozi, ntugende kuri irya sande ku musigiti. Iyisigira abatishoboye, isigire naho wagize donation, naho watanze amahera yawe, mugabo ntigire gute, ntuya ntibakwambike umunsi upfuye, oya, bakwambike mu mahera yiwawe canke mu mahera y'umuryango wawe. Biramaramaje, binaibisha, aibu. Sinzi ko munyumva neza, ni aibu, biramaramaje ngo umuntu mukuru wakuze ufise abana bafise amahera, ufise amahera, ufise amatongo, ufise iki, ngo isande ivuye mu musigiti, nta n'isoni. Ntabwo biteye isoni, wallahi birateye isoni. Watoto wanapaswa kwenda kununua sanda, tena pana sanda nzuri, bafta safi, igitambara cyiza cyiza, blanc dere dere dere, kugira umere gute, usayangane, ugende ku Mana umeze gute, umeze neza. Hivyo na wenyewe tunaona kama ni kawaida, sio kawaida. Huko ni kuzoea vya bure, vya gusa bitera si vyiza. Ndavyanse je, ndavyanse, nimuvyemere. Mugabo watishoboye, alhamdulillah, tubafashe, tuzane amasanda, amarulo abe ngaha. Umuntu apfuye kama hana uwezo tunampima, tunamzika kama gisi wamefanya ndugu zetu Adna. Mungu awalipe na wazidishie kila la kheri. Naam.
Wanapoweka vitu ni vya wale wasiojiweza. Leo Waislamu wa Burundi wote wamekuwa maskini. Mtu akifa, jambo la kwanza ni kupiga simu kwenye gari. Jameni ye, nataka gari. Jameni ye, nataka sanda. Haya mambo yametoka wapi? Sanda ya msaada, kaburi ya msaada, gari ya msaada ni ya mafakiri na maskini wasiojiweza. Lakini wewe kama unajiweza, fahari ya maiti izikwe katika milki yake. Lakini leo tazama, mtu anakufa ana mali, mtu anakufa ana manyumba, anawekwa ndani ya sanda ya msaada, anawekwa ndani ya gari ya msaada, anawekwa ndani ya kaburi ya msaada. Ni udhalili wa kiasi gani huyu? Huyu ni Uyahudi. Mafunzo ya Mtume yanapotea. Leo atakayoyasema ataonekana mbaya, na ninaamini haya.
Nayoyasema hapata kosa miongoni mwenu, watayatafsiri kinyume. Mimi nawaambia, sijawakatazeni, nendeni, lakini nachowaambia jueni kwamba hizi ni mila za Uyahudi, wala hizo gari sio Uislamu. Uislamu ni utaratibu. Maskini asaidiwe kama maskini, fakiri asaidiwe kama fakiri, na Mwislamu tajiri aliyojaaliwa na Allah azike mtu wake kama tajiri. Hivi unafurahia baba yako aliyekuzaa akakulea akakusomesha, anakufa, hata zawadi ya mwisho unasubiri sanda iliyochangiwa na mtu humwelewi. Inawezekana hata malaya aliweka pesa zake, inawezekana hata mvuta bangi ameweka pesa zake, inawezekana hata wauza unga wa uko Ulaya wanaleta wanatuma mamilioni. Tushawahi kuwauliza hizo pesa mmezitoa wapi?